Ni swali gumu sana. Ni swali ambalo lina sio gumu lakini lina utata.
Okay.
Ya swala la Israeli na Palestina lina utata kwa maana kwamba mle ndani kuna vitu vingi vinatumika na kuna washirika wengi, aidha wananufaika au hawanufaiki. Mle ndani kuna vita ya kihistoria. Kimsingi niseme tu kwamba kwa Kiafrika ingekuwa inaitwa vita ya kabila, ya kikabila tu, sababu Wapalestina ni kabila la Waarabu na Israeli ina Waarabu humo ndani, ina Wayahudi na makabila mengine ya Wazungu na makabila mengine ya huko Mashariki ya Kati. Kwa hiyo historia tangu enzi kumekuwepo na migongano ya kivita ya hivyo kwa sababu mbalimbali, ardhi, nini, utawala na vitu vingine. Lakini pia baada ya historia ikaja dini. Dini na yenyewe imechukua nafasi yake, lakini pia ikaja siasa zenyewe. Ili mwanasiasa aweze kushinda uchaguzi lazima aonyeshe mwelekeo wake wa namna atakavyoshughulikia uhusiano wa Israeli na Palestina. Kwa hiyo wengine wanachukua msimamo mkali wa vita, wengine wanachukua msimamo wa maridhiano, lakini pia hivyo hivyo imekuwepo, lakini pia wamekuwepo watu washirika wa nje, washirika wa nje ambao wanaona kwa namna moja au nyingine wananufaika kwa, na hatuelewi wananufaika na nini, lakini angalau lazima, kwa sababu ni washirika basi wananufaika aidha kwa silaha au inaweza ikawa majaribio, kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo kuna sababu nyingi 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 ambazo zimeingia pale, sababu za ukoloni, lakini pia hawa ni watu ambao kwa sasa hivi wote wanaonekana wahamiaji. Huyu Mpalestina hayo maeneo na yeye kasogea huko ambako yawezekana ilikuwa maeneo ya kabila la Wayahudi, lakini Myahudi naye aliondoka akarudi. Kwa hiyo kuna sababu nyingi ambazo kila mmoja anaweza kuchambua na asimalize. Lakini
Tumemuona Rais wa Marekani Donald Trump akiwa karibu zaidi na Israel, lakini kubwa lengo lake likiwa ni kuweza kuhakikisha amani na kuwepo kati ya ndugu hawa wawili, lakini jitihada hizi tunaona zinaelekea kugonga mwamba. Pengine Marekani ni taifa ambalo lina nguvu, lakini bado hata lenyewe limeshindwa kuweza kumaliza huu mzozo ambao ukiendelea huko Israel.
Bahati mbaya hamna amani haiwezi kupatikana bila maridhiano ya pande zote mbili. Hawa ni watu ambao walishashindwa kukaa meza moja na kukubaliana kwamba sasa tukubali kutokubaliana. Kule Rwanda, mimi nimekulia magharibi huko. Kule Rwanda miaka ya 90 kulikuwa na mivurugano kama hiyo, lakini watu walikaa, makabila walikaa, familia zilikaa, zikakubaliana kuishi sambamba, kuishi pamoja, kuishi kama ndugu. Wale ni kabila tu, kwa sababu Israeli ukijumuisha na eneo lote la Palestina, yani ni ndogo, ni kama wilaya tu ya Tanzania, hata wilaya inaweza ikawa kubwa. Kwa hiyo sasa shida ni nini? Shida ni kwamba huyo Marekani mwenyewe anakuja upande wa, yani anakuja tayari na msimamo wake. Ana msimamo wake. Kwa hiyo anakuja huko tayari ana msimamo wake wa kumsupport mmoja. Sasa ni ngumu kama unakuja kusuluhisha, lakini unakuja na upande mmoja. Kwa hiyo mimi hoja yangu ni kwamba hawa wote hasa walioko nje, kwa sababu dunia ya Kiislamu nayo inaona ni kwamba vita ya Palestina ni vita ya kidini. Dunia ya Kikristo, ukienda kwa Wakristo wanasema hii ni vita ya Mungu, vita ambayo ataimaliza Mungu. Utaongea na Wakristo watakwambia hiyo ni vita ambayo ataimaliza Mungu, ni vita ya ndugu na ndugu.
Kwa hiyo kila mtu anatazama kwa upande, lakini mwisho wa vita lazima kuwe na maridhiano ya kusameheana na kukaa pamoja. Na hizo theory ambazo zinawekwa mle ndani za kidini, za kikabila, za kinini, ni theory tu, ni hadithi tu, ni fiction tu, lakini uhalisia ni kwamba vita yoyote huwa inapiganwa sio kwa sababu ya ardhi, ya kabila wala dini, ila ni hadithi za kufikirika, za kutengeneza, ambazo sasa watu zinaendelea kuwachochea na kuwatengeneza na kuwatengeneza. Na siku watakapopata maridhiano watashangaa kwamba tumepigana kwa kipindi chote hiki, kwa nini tulipigana? Kwa sababu lazima ifike wakati mseme tunakusamehe na kusamehe na kusamehe wewe na kusamehe na wewe basi. Kwa sababu pale wanachopigania hakuna. Hata ukisema kwamba wanapigania ardhi, pale ardhi hamna. Ardhi mbona ziko nyingi huku Kongo? Ardhi mbona kila sehemu zipo? Unapigana ardhi, unapigana jangwani, jangwani pale kuna nini pale Israeli? Hakuna kitu pale. Na hata watu wanachosema kwamba Mungu yuko pale na nini, ni imani tu za watu. Mungu yuko kila kona, yuko, lakini imani watu wameandika hivyo. Basi huyo anatazama kwa dini yake, huyu Mkristo anasema Mungu yuko pale Israeli, huyu Muislamu naye anasema hapa kuna Mungu na nini, kuna kitu hiki, kuna mitume wamezikwa hapo, kuna ni imani. Lakini ukweli ni kwamba hizo imani kwa nini zitumike kuleta suluhu? Kwa hiyo hiyo ndio hoja kubwa kwamba kuna wakati mwingine inawezekana wale wa ndani, wale wenyewe wanaoumia wanataka kuridhiana, lakini wale walioko nje wanataka kutimiza malengo yao, aidha ya kidini, ya kisiasa, ya kinamna yoyote ile. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo mimi naweza kuona. Marekani hawezi kuleta amani pale kwa sababu tayari ana upande wake.
Marekani hawezi kabisa kuleta amani.
Hawezi kwa sababu ana upande wake, aache upande wake. Anasapoti kwa silaha, anasapoti kwa pesa. Wewe Israeli amepigana vita miaka karibia 60 leo, hajawahi kufilisika. Sisi Tanzania tulipigana vita miaka mitatu tu tukafunga mikanda, miaka miwili tulifunga mkanda, hadi leo tunahangaika. Uchumi uliyumba. Yeye anapigana vita miaka 60 na hajawahi kufilisika wala uchumi unaongezeka kila siku, uko vizuri kwa Israeli. Hiyo budget anatoa wapi?
Kabisa.
Kwa hiyo anasapotiwa na watu wengi.